Chino ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram hapa akiwa na wajomba zake, nadhani ni watoto wa ndugu zake, na ukiangalia wako wengi kiukweli. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya kupata mahitaji mwezi wa kwanza huu. Kwa hiyo wanataka kwenda shule, kuna mwingine hana begi, uniform, madaftari na vitu vingine. Sasa ameweka video hii na ukimwona hapa mwanzoni ameshika karatasi nyingi sana. Hizi ni karatasi ambazo zimeandikwa majina ya watoto na mahitaji yao. Kwa hiyo anatakiwa kuwanunulia kila mmoja. Sasa imagine familia yote hiyo ndio hivyo. Chino inabidi afanye kazi ya kuisaidia. So ameweka video hii na kuandika, hizi ndio zilikuwa ndoto zetu watoto wa kimaskini. I say, nashukuru Mungu nimeweza kumaliza huu mwezi na niendelee na kazi zangu, maana nilikuwa naambiwa tu kuhusu Januari, ila nakiona sasa wajomba zangu wanaenda kufurahia masomo yao. Muendelee kuniombea tu anko wenu. Kweli wazazi waheshimiwe, maana sio poa. #bless. So ndio hivyo, anasema kwamba alikuwa anasikia tu masuala ya Januari kwamba watu wanalalamika mwezi mgumu na nini. Unafahamu mwezi Januari ndo mwezi ambao watoto wanarudi shule, kwa hiyo kuna kulipa ada, uniforms na vitu vingine vingi ambavyo mwanafunzi anahitaji kwenda navyo shuleni, au sio? Kwa hiyo hapa yeye hajasaidia mtoto mmoja, ni watoto wengi sana. Ukicheki hapo nadhani unaweza kupata picha wote hao, karatasi zote ambazo zimejaa mezani hapo zina majina ya watoto na sio kwamba karatasi moja ina jina moja, kuna karatasi moja ina majina mpaka mawili matatu. Ningekuachia usikilize video hii uweze kufahamu nini ambacho anakiongea hapa, lakini kwa sababu ameweka nyimbo zake pia humo, so kwa masuala ya copyright na nini sio sawa sana, lakini kama utataka kusikia video hii ipo kwenye akaunti yake ya Instagram ambako ameishare mwenyewe. Kwenye comments hapa ndio hivyo, wapo ambao wanampongeza, lakini wengine pia kama kawaida wata criticize kwa nini pengine warekodi wa post na nini. Nimeona huyo ameandika, Mungu anisaidie sana watoto wangu wasijewahi kwenda kurekodiwa hivyo wakiomba kwa ndugu. Mwingine kaandika hapo ukipata mwanamke atajuta. Mwingine kaandika sasa ukisaidia lazima uweke wazi, upuuzi. Mwingine ameandika Mwenyezi Mungu akuzidishie Chino Wanaman. Mungu akuzidishie aisee. So ndio hivyo, wapo wengine ambao wanampongeza, lakini huwezi jua kama unaofahamu tena, sometimes sio wote watakuwa positive katika kitu ambacho wanakifanya. Kuna wengine ambao wataleta negative comments kama hizi na mambo mengine, lakini nafikiri anachofanya Chino sio kitu kibaya, kwa sababu tunafahamu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ya watu ambao hawasaidii ndugu zao. So hapa ni kama inspiration tu kwa wale ambao pengine wameona hawafanyi vitu kama hivi. Ukifanikiwa basi kumbuka na ndugu zao. Ndo message ambayo naweza nikasema naweza nikaipata kwenye hii video ya Chino, au sio? Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, hawa ambao wanasema kakosea kwa rekodi na kuposti, kuna upande mwingine positive zaidi ambao unaweza ukauchukua. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.